Kwingineko, wakazi wa eneo la Mathira kaunti ya Nyeri walistaajabishwa baada ya mkulima mmoja wa viazi tamu kuvuna kiazi cha uzani wa kilo 10. Kulingana naye, itambidi wakile kiazi hicho kwa siku 3 pamoja na kununua sufuria mpya itakayoweza kukipika kiazi hicho. Hii hapa taarifa hiyo iliyoandaliwa na Saida Swaleh.
Kwa dakika 15 walichimba ardhini, walichopata kikiwaacha kinywa wazi. Kiazi cha tamu kikimea kwa muundo na uzito wa kustaajabisha, kikatolewa na kubebwa ungedhani ni jiwe la kujengea na kupelekwa kuoshwa ili kuhakikisha kuwa kweli kilikuwa kiazi cha tamu. Wakazi wa kijiji cha Thaithi eneo la Mathira kaunti ya Nyeri wakija kushuhudia.
Na nilishtuka sana nilipokuta iko ngwashi moja ambayo inakaa kama zimwi. Nilikuwa naogopa, lakini yenyewe sikuchimbua kwa sululu, nilichimbua kwa kijiti.
Na kama anavyofanya Wachira, kila anachopata anakisafirisha nyumbani ili kumkabidhi mkewe kwa matumizi ya nyumbani, naye akiwachwa na mzigo wa kiazi cha tamu asijue akibebe vipi.
Na akina mama wengine walishangaa, walisema hii kweli ni nzuri. Tulisema ndio.
Alipokipeleka kiazi chenyewe jikoni kujaribu kukipika,
Ni kubwa kwa vile sufuria ambayo napikia watu watano haiwezi kutoshea yenyewe ikiwa haijapasuliwa. Kwa hivyo lazima ikatakatwe vipande vipande ndio iweze kuenea kwa sufuria na iwe cooked.
Akiwa mkulima mwenye bahati ya mazao mazuri, kiazi chenyewe kilipimwa na kuwa na uzani wa kilo 10, akiwa amekilima kwenye kipande cha ardhi alichopewa na jirani.
The breed of the potato vine probably is the one that brings about such things. Na mimi nashangaa manake hiyo breed yenyewe nilikuwa nimeomba kwa mtu, lakini sasa inaletea mimi vitu vikubwa na vitu vizuri.
Kulingana na Wachira, nyumba yake haijapokeapo wageni jinsi inavyopokea wanaokuja kukiangalia kiazi hicho. Hata hivyo, kwa Wachira ana furaha mno akiwa ni mpenzi wa chakula cha asili. Saida Swaleh, KTN News.